السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، Katika liqa ya jana tulisimama aya ya 46, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ulimi wa Nabii Allah Saleh alayhi salam, qala ya qaumi lima tastajiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Nabii Saleh alayhi salam tulielezea kisa chake jana, tukataja kabila lake laitwaje? Kabila la Saleh, Thamud. Waliteremshiwa aya miujiza. Miujiza gani waliteremshiwa? Naqa, tolewa ngamia kutoka kwenye jabali. Waliambiwa nini kuhusu ngamia huyu? Naam, wasimguse, wasimuue, wasimchinje. Chakula. Wakafanya nini? Wakamtinda. Alikuwa na nini huyu ngamia? Alikuwa na mtoto, sio? Aiyo, yule mtoto alikomea wapi hatukutaja. Mtoto alipouliwa mama yake akapanda juu ya jabali akapiga kelele mara tatu, kisha akakimbia, hawakumpata. Yani walitaka kumfukuza pia na yeye wamuue, lakini akakimbia. Baadhi za mufassirini wanasema akaingia kwenye jabali, Allah alipasua jabali akaingia, hawakumpata. Wengine wanasema walimuua pia, Allahu aalam walimfanya nini. Wakawa qaumu Saleh Thamud wanaharakisha adhabu kabla ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, nako ni kule kumwambia Saleh, fatina bima ta'iduna in kunta min almursalin, lete hicho ambacho unatuahidi wewe kwamba kuna adhabu, ikiwa kweli wewe umetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya leo, aya ya 47, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu tayyarna bika wa biman ma'ak qala ta'irukum 'inda Allahi bal antum qaumun tuftanun. Qalu, wakasema. Nani waliosema? Qaumu Saleh. Qaumu za Saleh wakasema kumwambia Saleh na wale waliomwamini, ittayyarna bik, ittayyarna bik. Asli ya hii kalima imetokamana na neno tayr. Tayr ni ndege, yusamma tayr. Kwa nini au ina maana gani tayr? Kwa sababu walikuwa wakiitumia ndege zamani, walikuwa wakitumia huyu ndege, huyu mnyama ndege katika kutabiri mambo. Ikiwa mtu atakujua siku yake ni ya nuksi au kuna ishara mbaya katika mambo yake, ilikuwa kipimo chake ni ndege. Walikuwa wanafungamanisha ukorofi na mafanikio kwa kupitia ndege. Sasa hapa wanamwambia Saleh alayhi salam, qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, ewe Saleh, hakika sisi tuna itikadi kwamba wewe una ukorofi katika jamii yetu, umetuletea kisirani wewe na kaumu zako, yani wewe ndiyo sababu yote ya matatizo yanayotukumba sisi.
Nuksi, wewe ni nuksi na kaumu zako katika jamii yetu. Wanapofikiwa na madhara au maafa, huwa wakielekeza kidole kwamba hizi ni nuksi za nani? Za Saleh na wale kaumu zake. Mvua ikiwa hainyeshi, kumeingia ukame, kusema hizi ni nuksi za Saleh na kaumu zake. Wakipigwa na maradhi, kusema ni nuksi za Saleh na wakawa na tashaum juu ya nani? Saleh alayhi salam. Saleh akawajibu, tairukum inda Allah, hayo yanayowafikia nyinyi yameandikiwa kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala yawafikie, si mimi. Mimi sina uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kupitisha mambo katika ulimwengu, mazuri na mabaya. Kwa hivyo yakiwafikia mabaya si yangu mimi, ni kwa takdiri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa sababu ya madhambi yenu ambayo mmeyafanya. Bal antum qaumun tuftanun, bali nyinyi ni watu ambao tuftanun, ay tukhtabaruna wa tumtahanun, Allah amewafanyia mtihani nyinyi kwa kuwa amewapa nguvu. Wazadakum fil khalqi basta, Allah amesifu qaumu Thamud kwamba Allah aliwazidisha katika maumbile, maumbile yao yalikuwa hayalingani na maumbile ya wengine. Jana nilisema kwamba walikuwa yule mfupi ni dhiraa 600, nilikosea. Yule mfupi alikuwa ni dhiraa 60 na yule mrefu ni dhiraa 100. Dhiraa 100. 60 dhiraan ndicho kimo cha baba yetu Adam. Baba yetu Adam kimo chake ni dhiraa 60. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha khalaqa Adam ala suratihi tuluhu 60 dhiraan, urefu wake ni dhiraa 60. Falam tazal tanqus, haikomi kupungua, yani urefu wa watoto wa Adam kuanzia yeye aumbwe, kila tukienda mbele, generation inayokuja mbeleni, kile kipimo pungua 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 mpaka leo tumefika sisi. Na generation itakayokuja baada ya generation hii kumalizika watakuwa ni zifupi zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa urefu wao si kama sisi, walikuwa ni warefu kuliko sisi. Sasa tumekwenda kupungua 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 mpaka watakuja jili ambayo vimo vyao ni vifupi kuliko sisi leo ambao tuko hapa. Qalu tayyarna, kadhalika kuna qiraa unasema qalu tatayyarna. At-tatayyur maanahu at-tashaum, ni mtu kufungamanisha kisrani na maafa kwa sababu ya kitu fulani. Leo hata katika jamii kuna watu fulani wakimuona mtu fulani wana tashaum. Kwa kizungu nafikiri inaitwa pessimism, si ndio mama? Pessimism. Kuna optimism na pessimism. Pessimism ni kwamba wewe una itikadi ukionana na mtu fulani, wewe ukionana na mnyama fulani, basi wahesabu ile siku ni siku ya nuksi. Kuna watu wakaenda kuva baharini, akitia mshipi samaki wa kwanza akimpata mkunga, basi ukuta mishipi, ndio maana leo hakuna, kuna twenzetu tukalale bwana, hakuna samaki leo, siku mbaya hii. Kuna wengine wakenda kuwinda kule msituni usiku, wakipambana na kanu, kwamba turudini bwana, hauna haja ya kutaka kuisumbua bure, leo mambo si mazuri. Kuna wengine wana itikadi juu ya watu fulani, akitoka alfajiri akionana na yeye tu, mtu wa kwanza alfajiri amemwona, subhanallah, Huitiana aya yosema salamun ala nuhin fil alamin, urudi zake nyumbani, usema leo ninacho leo. Kwa hivyo hizi ni itikadi mbaya ambazo Uislamu umekuja kutukataza. Haifai Muislamu kuwa na itikadi hii. So tatayur kwa lugha nyingine nyepesi ni nuksi, mtu kuitakidi nuksi juu ya vitu fulani, juu ya vitu fulani au watu fulani. Kitu gani kilichowafanya hawa mpaka wakawa na suu dhanni qaumu Saleh, wakawa na dhanna mbaya kwa Saleh na kaumu zake? Ulama wanasema ni kwamba walifikwa na chaka, walipigwa na chaka. Akasema hili chaka sababu yote ilisababishwa na Saleh na kaumu zake. Wengine mufassiruna wanasema Allah aliwatia tafarruq na adawa bainahum, walikuwa ni masahiba wakifanya pamoja ule ufisadi wao, mambo yakaja yakabadilika, Allah akatia uadui baina yao, wakawa hawaelewani. Sasa akasema hii ni natija ya Saleh. Na Waarabu ndio walikuwa mbele sana katika masala ya tatayur. Waarabu walikuwa nayo sana haya wakati wa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, kiasi cha kwamba mtu alikuwa akitaka kusafiri, Waarabu walikuwa mtu akitaka kusafiri au ataka kufanya jambo lolote, ilikuwa akimfuata ndege, thumma zajarahu, mshtua ndege hivi. Mfano mwana ndege ametua juu la mti, mshtua hivi. Yule ndege akienda upande wa kulia alikuwa na tafaul, akichukua fali njema. Yule ndege akiruka akienda upande wa kushoto, husema hii hapa, husema hapa ni nuksi. Uislamu ukaja ukabatilisha mambo haya, na ikatuelezea kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndege au hawa wanyama au watu hawana uwezo katika kuleta manfaa wala kuondosha madhara. Uislamu ikaja ikaondosha hii itikadi, lakini mpaka leo utakuta kunao Waislamu wanao itikadi hii, wana itikadi juu ya watu fulani, juu ya wanyama fulani, juu ya kitu kadhaa. Anasema al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullah, wala shay'a adarra birra'yi wala afsada litadbiri min i'tiqadi at-tiyara, faman dhanna anna khuwara baqaratin au na'iqa ghurabin yaruddu qada'an au yadfa'u maqduran faqad jahil. Anasema mwanachuoni huyu, hakuna kitu ambacho kinaharibu akili ya mtu. Yaweza kuwa ni mtu ana busara, lakini akisifika na sifa hii akaonekana ni mtu mwingine mjinga sana. Hakuna kitu ambacho kinaharibu akili ya mtu kama mtu kuwa na itikadi juu ya hii tashaum, kuwa na tiyara, kuitakidi kwamba kuna vitu fulani vinaleta taathiri katika kuleta manfaa au katika kuleta madhara. Asema waman dhanna, yoyote ambaye anaamini anna khuwara baqara, kwamba sauti ya ng'ombe, khuwar ni sauti ya ng'ombe, au naiqa ghurab, au kurabu akaja akalia. Naiqa ghurab ni sauti ya kurabu. Yoyote ambaye anaitakidi kwamba ng'ombe akilia kuna jambo fulani litatokea, au kurabu akilia kuna jambo fulani litatokea, au kwamba kurabu akilia kuna qadhaa ambayo ilikuwa imeandikiwa na Allah itarudishwa, au kuna jambo baya litakufikia, asema faqad jahila, huyu ni jahili. Na sisi tukinukia tumeona watu walikuwa na itikadi kurabu akija akitua kwenye paa lake au kwenye mnazi karibu na nyumba yake, akaja akalia, utasikia mtu husema hatuhisi nani takufa yeye Rabbi, Sijui kama nyinyi mshawahi kusikia haya maneno, si ndio mama? Watu walikuwa wanaitikadi kwamba kurabu akija akilia kwenye nyumba ya mtu basi kuna mtu atakufa. Sasa pengine husadifu, pengine ilitokea mara moja mbili, watu wakaitakidi hivyo, yakatokea pengine na hii ni ibtilaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu washajenga itikadi bwana, kila akimwona kurabu akilia kuna mtu atakufa kwenye nyumba, basi akimsikia ulia toka kisirani mkubwa, piga na mawe na mpaka msikia alia pale. Kwa hivyo hayafai haya Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu masala ya watu kuitakidi itikadi kama hizi zinakwenda kinyume na tauhid. Hadhihi al-umur tunafi tauhid, inaenda kinyume na tauhid. Na haya mambo ameyabainisha Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab katika kitabu chake cha Kitabu Tauhid, ameelezea vizuri sana. Kwa hivyo at-tiyara tunafi tauhid min jihatain, mtu kuwa na itikadi juu ya kuwa kuna nuksi anapoona kitu fulani au mtu fulani, hii itikadi inakwenda kinyume na tauhid kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwamba yule anayeitakidi hivyo amekata tawakkuli yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qata'a tawakkulahu ala Allah, na akajitegemeza kwa vitu ambavyo fil haqiqa havina taathiri, havina athari. Na sisi tunatakiwa tunapomtegemea tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye anayeleta mabadiliko mazuri na mabaya, yote ni kwa takdiri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu anapoitakidi kwamba kurabu huleta mambo fulani mabaya, au mtu fulani kuimuona kuna jambo fulani baya litakufikia, ni kwamba tawakkuli yako wewe kwa Allah ni ndogo. Na Muislamu anatakiwa amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sasa kama mambo haya yanahesabika ni katika shirki katika jamii. Wama akthara ma intasharat hadhihi dhahira, mambo kama haya yameenea sana katika jamii zetu. Ni mambo ya kurithiana kwa wale waliotangulia mababu, ambao mambo ambayo hayana msingi, ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hivyo lau utaulizwa Abdullah, mbona nalala? At-tiyara yunafi tauhid kwa njia ngapi? Njia mbili. Ya kwanza, annahu yunafi tawakkul ala Allah, inakwenda kinyume na tawakkul ala Allah, unategemeza vitu ambavyo havina taathiri. Pili, annahu taallaqa biamrin la haqiqata lahu, ni mtu anajifungamanisha na kitu ambacho hakina uhakika nacho, yani kitu hakina uhakika, ni mujarradu wahmin wa takhyil, ni imagination na nightmares, hakina uhakika, ni dhanna tu kwamba mtu fulani mimi nikimuona. Kuna watu wanaitakidi kwamba mtu fulani ni hasidi, yani wako katika jamii hawakosekani watu namna hii. Sasa mtu akimwona mtu fulani fulani, bwana ni hasidi sana huyo, ule wewe ukimwona ule waja njia hii, badilisha njia, ukimwona badilisha njia. Sasa kwa kuwa wewe una itikadi hivyo, siku ukija ukipambana naye hukumuona, tayari ushakuwa mgonjwa wewe, na ugonjwa umejitia wewe mwenyewe. Yule hajakufanya kitu, ugonjwa umejitia wewe mwenyewe bwana. Yule sijui alifanya aliniambia, ameniapiza, sijui amefanya hivi. Tayari unaishi kwenye wasiwasi sasa, wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi. Mara muone mtu akili zimeruka, kisha usema yule bwana amepigwa na hasad. Hakupigwa na hasad, ukifuatilizia sababu ni itikadi tumbovu ambazo zimekita katika nafsi yake, ukasababisha maradhi ya wasiwasi. Na mtu mwenye tabia ya tatayur, tashaum, kuna hali sampuli tatu. Yani watu ambao wana itikadi juu ya vitu fulani wako sampuli tatu. Ni muhimu sana ujue, ikiwa mtu ana tabia hii ajijue mimi niko kwenye grupu gani.
Almutashaimuna ala thalathati anwa. Kwanza, kuna baadhi ya watu ni wale ambao yuhjimu, anapoona mnyama fulani au anapoona kitu fulani au anapomuona mtu fulani, huacha lile alikuwa anataka kulifanya halifanyi tena. Kwa mfano, alikuwa anataka kwenda kuva, akishuka pwani amemwona mtu fulani, hurudi zake na makapu yake mjini. Ataka kufanya harusi, afanyi tena. Ataka kufanya jambo kadhaa, maadamu amekiona kitu fulani akiacha. Wayastajibu lihadhihi tiyara, na huitikia ile tashaum yake. Wayadau alamal, na anaacha kufanya kazi kwa sababu ya ile tashaum. Ahlul ilmi wanasema wa hadha a'zamu at-tatayyuri wat-tashaum, hii ndiyo mbovu zaidi. Tashaum mbovu ni mtu awache kufanya lile jambo alilokuwa akilitaka kulifanya kwa sababu ameona kitu fulani. Hii ni hali ya kwanza na ndiyo aswau al-ahwal. Hali ya pili, an yamdhiya, ni mtu aendelee kufanya lile jambo alikuwa akilitaka kulifanya, anakuja an yamdhiya, aendelee kulifanya lile jambo alikuwa akilitaka kulifanya. Kama nkuva uende ukave, lakini walakinahu fi qalaqin wa khawf, wafanye lakini una hofu na wasiwasi. Leo utakwenda kule utakokwenda baharini, lakini una wasiwasi kweli, sijui nitafikiwa na nini leo. Wa hadha ahwanu min alawwal, huyu kidogo hali yake iko chini, si kama yule wa kwanza, yule ambaye aliamua afanyi tena yeye. Kama ataka kutoka nyumbani, akimwona mtu fulani amerudi zake nyumbani, atajibania hiyo siku atoki tena. Hawa wawili, yule wa kwanza hali yake mbaya, huyu kidogo hajambo, lakini wote hawa wawili wana khalal katika tauhidi yao, wana naqs katika tauhidi, kwa sababu muwahid anatakiwa mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ndiye an-nafi' ad-dar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Ibn Abbas radhiallahu anhuma akiwa ni mdogo, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, walau ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Lau Muislamu ataishi na hii hadithi, wallahi hakuna kitu chochote kinaweza kumdhuru. Muislamu akawa na moyo wa kishujaa kwamba hakuna anaweza kunidhuru mimi yoyote, hata watu wote wakakusanyika kunidhuru mimi hawawezi nidhuru. Wakakusanyika watu kunifanyia uchawi waniroge, najua uchawi hauwezi nifikia kitu, hawezi nidhuru mimi ila kwa mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iman thabit, basi hakuna kitu taogopa wewe katika dunia hii. Lakini imani zetu ni dhaifu, tunawaogopa watu waliyadhu billah, hata kushinda kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawaogopa watu kushinda kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya tatu ya yule mutashaim, alladhi yantaliq munshariha as-sadr, yule ambaye hajali, hana tashaum, anakwenda kwenye mambo yake, wala mnyama hamzuii kufanya mambo yake, anakwenda na kifua chake kikiwa kimeburudi, kimekunjuka, mutawakkilan ala Allahi wahda, akiwa anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huyu ndiye muwahidi wa kikamilifu. Na zimekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi Waislamu kuwa na tabia hii ya tashaum, kuegemeza nuksi kwa watu fulani au wanyama fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abi Hurairah, qala alayhi salatu wassalam, la adwa wala tiyara, la adwa wala tiyara.
Tumesema hizi zilikuwa ni itikadi walizokuwa nazo watu kabla ya Uislamu, fi zamani aljahiliya. Walikuwa wanaitakidi wanyama fulani, ndege fulani, wakionekana kuna maafa fulani yatatokea, au wakitaka kwenda safari mpaka wamshtue ndege, akielekea upande wa kulia yuenda safari, akienda upande wa kushoto kusema bwana, leo siku ya nuksi, urudi zake nyumbani, hasafiri. Kwa hivyo hii itikadi mbovu Uislamu umekuja kuiondosha, watu kuwa na itikadi juu ya watu fulani au wanyama au vitu, kwamba vitu fulani vinaleta khairi, vitu fulani vinaleta shari. Mtume anasema la adwa wala tiyara. Wao walikuwa wakiitakidi kwamba ugonjwa, adwa ni kule kusambazana ugonjwa, sema adwa, ile transmission of disease, kwamba mgonjwa huyu amwambukiza yule mwingine, au mnyama huyu yuamwambukiza mnyama mwingine. Sasa mnyama au ugonjwa hauna pawa wa kuambukiza mtu mwingine ila kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kukaa na mgonjwa ambaye ugonjwa wake wa kuambukiza na mkakaa naye hapa, lakini kwa kuwa kadari ya Allah haikuandika ikufikie, haikufikii. Kwa mfano tu utasikia mara pengine mke na mume mmoja katika hawa amepatikana na maradhul AIDS, afani llahu wa iyyakum. Mmoja katika hawa na maradhi mabaya, lakini yule aliye naye hakumwambukiza yule mwingine, na wamekutana na zile asbabu zote za kuwa ule ugonjwa upelekwe kwa mwenzake zimekamilika, lakini ugonjwa haukumfikia yule. Haya hutokea, ama mjawahi kusikia? Tokea. Kwa nini? Kwa sababu kadari ya Allah haijaandika ule ugonjwa umfikie yule. Na mwingine baina samai wal ardh, hawakukutana kabisa, lakini ugonjwa ukamfikia. Kwa hivyo ugonjwa hauna pawa dhati yake kwamba utaambukiza mwingine ila kwa qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunakatazwa sisi kuwa na itikadi mbovu juu la watu. Tuyasikie vizuri haya maneno, kwa sababu ni ugonjwa huu uko katika jamii zetu sana. Muislamu hafai kujenga itikadi juu ya mtu fulani kwamba yule bwana nikimuona mimi nkisrani leo nitapatikana na kadhaa, yule mnyama fulani nikimuona nitapatikana na kadhaa, kitu fulani nikifanya kitoka mlango huu kipita njia fulani. Haifai Muislamu kuwa na itikadi hiyo. Tawakkal ala Allah wa khudh al-asbab, mtegemee Allah na uchukue zile asbab na haita na himaya za kukuhamu wewe. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Anas inda al-Bukhari, la adwa wala tiyara. Kama hii hakuna ugonjwa unaoambukiza nafsi yake, yani ugonjwa ukiambukizwa ni kwa kadari kwa Allah, kwa kadari ya Allah, wala hakuna masala ya tiyara. Kisha Mtume akasema wayujibuni lfalu, mimi napenda sana fal. Fali ni kupiga fali njema, kuwa na fali njema. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama lfalu? Fali, falu ni fali. Akasema alkalimatu tayyiba, yani wewe unapomuona au unapoona jambo baya limekufikia ukawa na husnu dhanni billah, ukamdhania Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Usifungamanishe lile lilokufikia baya kwa mtu fulani. Hili limenifikia kwa sababu mimi asubuhi alfajiri nikitoka ndo msikitini nimepambana na mtu fulani, na yule bwana ni kama nyoka yule. Ma yambaghi, yataka uwe na kalima tayyiba kwamba hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema yujibuni alfal, mimi inapendekezwa na mtu ambaye atakuwa na fali, piga fali njema. Usiwe kweli saa zote wewe ni mutashaim tu, wafikiria kwamba hii ni mtu fulani ndio amenifanyia. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Abi Daud min hadithi Uqba ibn Amir, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha raa ahadukum ma yakrah, mmoja wenu anapoona kitu ambacho anakichukia au amuona mtu ambaye wamchukia, pengine yasemekana kwamba fulani ni hasidi, kwamba fulani, kwa sababu hilo ni jambo laweza kupatikana kwamba mtu ajulikana ni hasidi. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na baadhi ya masahaba jicho lao lilikuwa likali, Na si jito la kukusudia kwamba amekusudia kumpiga nalo mtu jito, yani lenyewe lile jito automatically lampiga, hata hakukusudia, lenyewe lampiga mtu. Kama kisa cha Rabi'atu ibn Malik. Siku moja alipita huyu bwana akamwona bwana yuwaoga, amevua nguo, akamwona kisehemu hii ya juu, kifua chake na maungo, akamwona bwana yuwaoga. Unajua kuoga zamani ilikuwa ni zile bafu za nje zile, uwani, uwani, uwani. Sasa akenda akipita akamuona ule mwili wake, mashallah, mwili mzuri, mwili mnono, kifua namna hii, imejaa nyele, mwili mzuri. Akasema mimi sijawahipo kuona mwili mzuri kama huu. Basi pale pale ule bwana alianguka kazimia, alikuwa kama mbuzi aliyetindwa chini. Sasa watu kawa wanapita, waliona ile kadhia, wakaja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ya Rasulullah, adrik fulana, nenda kama mtu fulani yuwafa huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamwangalia, akauliza, kuna mtu yoyote ambao mwamshuku pengine alipita akampiga jito huyu? Akamwambia naam, ni mtu fulani alipita, na alipopita alisema maneno fulani, alisema sijawahipo kuona mwili mzuri, jildan mukhabbaatan mithla hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule bwana alisema maneno haya, njoo bwana, alama yaktulu ba'dukum ba'dha, mbona mauana nyinyi kwa nyinyi, jito huwa hilo. Mtume amwambia alama yaktulu ba'dukum ba'dha, mbona mauana baadhi yenu kwa baadhi. Halla barakta, kwa nini usiseme barakallahu fi, masha Allah. Kuna wengine kukwambia bwana masha Allah yake ule bwana huua yani akikupa masha Allah yake, masha Allah yake huua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia haya, lete maji. Akachukuliwa maji na bafi, akaambiwa atawadhe yule aliyemuhusudu, ambaye atawadhe na zile nguo zake zile kwa ndani azigeuze, zitiwe maji, zioshwe, yale maji ya kingwe, maji ya yule hasid. Kisha akaamrisha atosoe yule alikuwa amezimia pale. Kipigwa maji kainuka kama ambaye alikuwa yani hakupatikana na ugonjwa, kaannama nashita min iqal. Kwa hivyo hasadi iko na mahasidi wako, hilo halipingiki, lakini usiwe wewe kila kitu hucha hasadi au kila kitu umehusudiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha raa ahadukum ma yakrah, mmoja wenu akiona kitu ambacho anakichukia au mtu agopea shari yake, falyakul, naseme Allahumma la ya'ti bilhasanati illa ant wala yadfa'u as-sayyi'ati illa ant wala hawla wala quwwata illa bik. Kwa hivyo ikiwa mjua mtu ni mtu wa mrisao, mpigie hii Allahumma la ya'ti bilhasanati illa ant wala yadfa'u as-sayyi'ati illa ant wala hawla wala quwwata illa bik. Pigie hiyo na ukawa na yaqeen, basi shari zake zitarudi kwake. Katika hadithi nyingine katika Musnad al-Imam Ahmad min hadithi Abdullah bin Amr, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raddathu tiyaratu an hajatihi faqad ashrak, man raddathu tiyaratu an hajatihi faqad ashrak. Wewe una jambo lako utakulifanya, ukarudi nyumbani usilifanye kwa sababu umeona kitu fulani au umemwona mnyama fulani, Ukawata kutekeleza lile jambo lako ulikuwa unataka kulifanya kwa sababu ya nuksi waitakidi kwa kitu fulani au mtu fulani, ukawata kulifanya lile jambo, basi ushamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ushamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, fama kafaratu dhalik, sasa kafara yake ni nini? Hili dhambi utalikuwa utalifuta vipi? Leo ulikuwa unataka kufanya jambo kisha ukaacha kulifanya kwa sababu ya mtu fulani, ukarudi zako, ushamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kafara yake ili dhambi ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, an taqulu, ni museme, Allahumma la khaira illa khairuk, ewe Mola, hakuna khairi illa khairi yako, wala taira illa tairuk, wala ilaha ghairuk. Allahumma la khaira illa khairuk, wala taira illa tairuk, wala ilaha ghairuk. Allahumma la khaira illa khairuk, hakuna khairi isipokuwa khairi yatoka kwako wewe. Wala taira illa tairuk, hakuna jambo baya isipokuwa wewe ndio umelikadiria. Wala ilaha ghairuka, na hakuna muabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, si katika sisi, yani ametoka katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika sisi man tatayyara au tutuyira lahu, si katika sisi yule ambaye yeye mwenyewe kafungamanisha kisirani kwa kitu fulani, au tutuyira lahu, au akaangaliliwa. Bimaana mtu akakwambia bwana, wewe leo usende kuva. Tutapiga mfano wa kuva kwa sababu ndizo kazi zetu huko sana. Useme kwamba bwana, huu mbona nimelenga wavuvi. Tupiga mfano ili watu wafahamu. Ama ukulima ndio kazi zetu, ni uvuvi, ni ukulima. Kwenda zako shambani mathalan. Sasa ukisikia pale pwani Kitao kuna bwana mkwambia bwana, leo usiende bwana, leo usiende shambani. Kwa nini? Kwa sababu bwana, ile ndia upitayo nimeona kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hivyo bwana, wewe afadhali urudi leo, tafuta boti yako rudi zako Shela. Ulikuwa na vishindo na unga wako na sukari zako na majani, hazikusikilia hata kwenye mbuyu, umerudi zako mjini kwa sababu umeambiwa. Hii ndio tutuyira lahu, mtu amekwambia kwamba kuna nuksi fulani uko sehemu. Mtume anasema laisa minna, si katika sisi. Au takahana au tukuhina lahu, mtu kwenda kuangalilia yeye, mtu kwenda kuangalilia, hebu niangalilie, kwenda kwa kahini yule kuhani yule arraf, anakuangalilia, hebu niangalilie bwana, mambo yangu vipi, naona mambo yangu hayaendei vizuri, biashara yangu siku hizi imeniangukia bwana, hebu niangalilie kidogo, pengine mambo hayako vizuri. Inaitwa takahun. Takahana, ye mwenyewe amekwenda kamfuata yule arraf au kahin au dajjal, akamwambia hebu niangalilie bwana, mimi siku hizi bwana mambo yangu yanaendelea. Si katika sisi, Mtume anasema au tukuhina lahu, au mtu akakuangalilia wewe, hukumtuma yeye kakuangalilia, akamwambia bwana, wewe nyota yako au mambo yako bwana usifanye kadhaa wewe. Au tasahara au tusuhira lahu, au kenda kafanya uchawi au kafanyiwa uchawi kwa min ajili ya mambo yake fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna. Kwa hivyo haya mazungumzo yote tumeyaleta kwenye neno qalu tayyarna bik, ndio yametuchukua mpaka tukafika hapa. Qaumu Salih walimwambia Salih, sisi bwana tuna itikadi mbovu juu yako wewe Saleh. Haya yote maafa yanayotufika sababu wewe na kaumu zako mlioamini ndio mtuletea kisirani. Mvua zikisimama hakuna, wanasema hili kazi ya Saleh hii. Na ajabu hawa kaumu Saleh walikuwa mwanzo kabla ya Saleh kutumilizwa walikuwa wanamwamini sana Saleh, Walikimwona ni mtu mwema, walikuwa wanathika na yeye ni mkweli, yaarifuna akhlaqahu wa sidqahu wa amanatahu, ni mtu wa maana. Lakini siku zote wewe katika jamii utaonekana ni mzuri ikiwa umenyamaza, husemi. Ukiona batil nyamaza, pengine ushangilie ile batil, utaonekana ni mzuri. Lakini siku ukitoa maneno kukataza batili, utaonekana wewe mwovu na utapigwa vita, kwa sababu umesimama haki, umesimama na haki. Lakini siku zote nao utanyamaza, useme kitu, utaonekana mashallah, yule bwana huangalia lake, tena utasifiwa. Yani sifa hiyo, wewe uone batili unyamaze na munkar, watu watakusifu kwamba mashallah, uangalia lake yule mtu hufanya la kufanya ufisadi na uharibifu, wewe unyamae, mtu kusifu. Ukisimama kukanya utaonekana wewe muovu. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi walikimuona ni mtu mzuri sana, mpaka wakamwita Sadiqul Amin. Siku alipotangaza kwamba yeye ni mtume, yote yale mazuri yaliangushwa, wakamwita kadhib, sahir, majnun, kila aina ya majina yalipoa. Na hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa Saleh. Saleh mwanzo kaumu zake walikuwa wakimthamini sana, mpaka wakamwambia qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, sisi tulikuwa tukikuona wewe ni mtu na busara sana, wewe tulikuwa tukitarajia mazuri sana kwako wewe, lakini sasa ushaharibu yote, kwa sababu amekuja kuwakataza kuabudu masanamu. Sasa hapa wamemgeukia, wamemgeuka Saleh. Qalu tayyarna bik, yani ma raaina minka khaira, sisi hatujawahi kuona khairi kwako wewe wala waliokufuata wewe. Na hii ni upeo kwa kwamba hawa watu walikuwa ni waovu kiasi cha kwamba hawafikiwi na jambo baya ila humsingizieni Saleh na watu wake wale waumini. Jambo lolote likiwafikia, mtu akishikwa na mafua tu sema hii nuksi za Saleh na watu wake. Akishikwa na homa, hii nuksi ya Saleh na watu wake. Na hawa watu sampuli namna hii katika jamii tumesema wako. Na hii ndio njia ya wale umma waliotangulia. Walikuwa wale umma ambao walikanusha mitume, wakifikwa na mabaya humsingizia ule mtume wao aliotumilizwa, si Saleh peke yake. Qaumu Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika Suratul A'raf aya 131, anasema pindi walipofikiwa jadb, walipofikiwa na chaka qaumu Firaun, Allah anasema fa idha jaathumul hasana, walikuwa qaumu Firauni wakifikiwa na mazuri, yani mvua, mimea yamefana, wanyama wamefana. Fa idha jaathumul hasana qalu lana hadhihi, haya ni haki yetu sisi, tustahiki haya. Wa in tusibhum sayyi'ah, wakifikwa na mabaya, chaka nini, magonjwa, yatayaru bi Musa wa biman ma'ahu au wa man ma'ahu, kumsingizia ni Musa alayhi salam na wale watu wake. Ala innama ta'iruhum 'inda Allahi walakinna aktharuhum la ya'lamun, hawajui kwamba haya ni makadirio ya Allah. Allah ndio ashakuandikia mabaya kufikie kwa sababu ya madhambi yenu, lakini wengi katika wao hawajui. Hivyo hivyo ndivyo walivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maquraish. Anasema Allah jalla wa ala katika suratu Nisa aya ya 78, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika ya Muhammad, wakijiwa na mabaya mwambie haya toka kwako wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul kullun min indillah, sema yote hayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani takdira, yani Allah azza jalla qaddara alkhaira wash-shar, mazuri na mabaya ndiyo yameandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fama li haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, mbona hawa watu hawataki kuelewa namna hii ha? Mazuri wanasema yatoka kwao, mabaya anasukumizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika suratu Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akitaja qisatu ashabi alqarya ambao waliijiwa na almursalun, yasemaje aya? Yasemaje aya?
Wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnain fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin, mpaka mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa layamassannakum minna adhabun alim. Sisi tuna itikadi mbovu juu yenu nyinyi, nyinyi watu wakorofi, mkija mtuletea ukorofi. La in lam tantahu, musipokomeka na kutuonyaonya na kutulekeza katika basi barabara ya kutulingania katika tauhid, lanarjumannakum, tuwapiga mawe, wala yamassannakum minna adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala akawabainishia qaumu Saleh, akawaambia kwamba huu ukorofi umetokamana na ukafiri wenu na maasia yenu, si sababu kwamba ni mitume ndio wamewaletea. Hii ni ukorofi wa madhambi yenu, ukafiri wenu mliokataa, ndio maana mkafikiwa na haya maafa. Bal antum qaumun tuftanun, ay bal antum qaumun tumtahanuna wa tukhtabaruna bil khairi wash-shar, kama qala Ibn Abbas. Nyinyi ni watu ambao Allah anawafanyia mtihani kwa khairi na shari. Sio nyinyi mfurahikie khairi tu, mkifikwa na shari masingizia wengine. Hii ni mitihani Allah subhanahu wa ta'ala huwaletea khairi, mara nyingine akawatahini kwa shari. Mara ukupa ukawa uko nacho, Allah mara akakupoka, mara una kazi, mara ukawa huna kazi, mara una afya, mara mgonjwa. Zote hizo ni ibtila. Allah jalla wa ala anasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Hii aya ina maana sawa sawa na hii, bal antum qaumun tuftanun, nyinyi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwafanyia mtihani, kwa sababu tumesema qaumu Thamud Allah aliwaumba maumbile ambayo iliwapelekea wao wafanye kibri. Ha? Allah aliwapa nguvu, wazadakum fil khalqi basta, yani kuwa maumbile yao nguvu, kimo. Watanhituna min aljibali buyutan farihin, munayatimbua majabali munavyotaka nyinyi wenyewe. Sasa mpaka wakasema man ashaddu minna quwwa, nani aliye na nguvu kama sisi? Nani aliye na nguvu kama sisi? Sasa ile ni ibtila Allah aliwapa, bal antum qaumun tuftanun, Allah aliwapatia mtihani na hizi nguvu mlizo nazo, kwa hivyo msijigambe. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala endelea akasema, wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, aya ya 48. Wa kana fil madinati, na kulikuwa katika mji. Almadina hapa imekuja muarrafun bi al Madina. Ni madina gani? Ayu madinatin hadhihi? Alhijr, madinatu Alhijr, au inaitwaje jina lingine? Tulitaja jana majina matatu: Alhijr, naam, Thamud. Thamud ni kabila, Madainu Saleh au Diyaru Saleh. Haya majina ni ule mji alikuwa akiishi qaumu Thamud, na tumesema iko katika Jaziratul Arab. Baina yake na Madina, Almadina An-Nabawiyya ni masafa mangapi? Kilomita ngapi? 380. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa vita vya Tabuk, tulisema alipokuwa yuenda kwenye vita vya Tabuk mwaka wa 9 Rajabu, ambayo inaitwa Jaishul Usra. Sisi mnajua Jaishul Usra. Man alladhi jahaza jaish al-usra? Man alladhi jahaza jaish al-usra? Ha? Nani aliyeandaa Jaishul Usra? Uthman ibn Affan. Mashaallah.
Usra ni uzito, fa inna ma'al usri yusra. Hili jeshi liliitwa jeishu al-usra, jeshi la uzito. Kivipi? Ni kwamba wakati ule Waislamu walikuwa na uzito kiasi fulani kwenda kupigana. Jua lilikuwa kali, chakula hakuna, na mitende ilikuwa imetenda. Madina hawezi kuacha mitende. Ilikuwa ni mwaka ambao mitende ilizaa vizuri na tende hazijakomaa. Sasa wakitoka mashamba yataharibika, wanyama walikuwa ni kidogo wa kupanda, walikuwa 30,000, 300,000 afwan. Waislamu walikuwa 300,000. Wanyama wa kupanda sijui walikuwa ni wangapi, hawatoshi. Mnyama mmoja walikuwa wakipishana takriban watu 6, panda mwingine ashuke, apande mwingine ashuke, apande mwingine ashuke. Njaa iliwashika mpaka Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu aliulizwa, hebu tuelezee katika hii jeshi al-usra kulikuwaje, zile taabu mlikuwa mkizipata? Asema tulikuwa tukichinja ngamia, wale ngamia walionao ile njaa inashika barabarani, wakichinja ngamia mpaka kile choo chao kile hawakitupi humu, hukila. Tukua kile choo wakakikamua, wakatoa yale maimai wakanywa, kisha lile pumba lilobakia kwenda mbele litaliwa mbele huko. Wacheka. Haya mambo ya kuchekwa haya. Hii ndiyo dini ambayo tumeletewa sisi, kwamba kishapikwa sasa tuichezea dini tunavyotaka sisi. Watu angalia walivyoishi, cha kukila hawana. Yaani mnyama wachinjwa mpaka choo chake hakitupwi, hutiwa kwenye kama kifumbu kikakamuliwa, ile juisi watu wakanywa, kisha ile mashapu mbele ukorogwa kama na maji yakapikwa, watu wakala. Haya ndo maisha walioishi masahaba, afdalu alkhalqi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kisha leo hinuka mtu kumtukana Abu Bakar na Umar. Mtu una mbwa wake, jibu amwita huyu ni Abu Bakar. Ukosefu wa heshima aina gani huu? Kwa hivyo wakana fil madina, yani madinatu Saleh, kulikuwa katika mji wa Saleh yani Al-Hijr tis'atu rahtin. Ar-rahtu maanahu ismun liljamaa. Raht ni group ya watu, tusema raht. Group ya watu isema raht. Watu wa lugha wakakhtalifiana bei, je, hiyo idadi ya watu ni kutoka wangapi mpaka wangapi? Lakini ni jamaa minan nas. Qila min 3 ila 10, kuanzia 3 mpaka 9 wanaitwa rahat. Wengine wanasema waqila min 7 ila 10, kuanzia 7 mpaka 10 hawa wanaitwa rahat. Amma an-nafar, an-nafar ni kuanzia 3 mpaka 9, hiyo sema nafar. Kam nafar? Wakiwa wawili hawaitwi nafar, akiwa mmoja haitwi nafar. Kwa hivyo nafar wanaanza kuanzia ngapi? 3 mpaka 9. Amma rahat kuna kauli mbili, 3 mpaka 10, waqila 7 ila 10. 10 ndicho kikomo, lakini itaanza wapi katika rahat? Kikomo ni 10, lakini mata aina yabda? Qila 3 wa qila 7. Hapa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari kuhusu sasa hawa ni watu special katika kaumu Saleh, wale makafiri, na tulisema wao ndio walikuwa ni wengi, majority. Katika hawa waovu wa katika kaumu Saleh kuna ile mingwengwe sasa ambao wote wale wengine wako chini yao, tughat, kama wakati wa Mtume sallam kina Abu Jahli na nani, wale walikuwa ndio viongozi vinara, wale wengine wote walikuwa bendera ufuata. Kadhalika katika kaumu Saleh wakahusishwa hawa 9. Hawa walitajwa kwa sababu wao walikuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu kwanza walikuwa ni watu watukufu, famili zao ni wale famili kubwa ambao wana man'a, ni wale ashabul kalima, ni wale watukufu katika kaumu Saleh.
Yani wana himaya katika mji wao, wana himaya. Kuna watu ambao wanawahami hawa watu, wawasikiza kwa kuwa wao wanahesabika ndio watukufu katika mji. Hawa ndio tughat waliovuka mipaka. Anasema Ibn Kathir, yukhbiru ta'ala an tughati Thamud, Allah anatupa habari juu ya wale waliovuka mipaka katika qaumu Thamud, wa ruusihim, na wale vichwa viongozi katika wao, alladhina kanu du'ata qaumihim ila dhalal wa takdhibi Salih. Hawa ndio walikuwa safu ya mbele, front line. Kazi yao walikuwa wakilingania watu katika upotevu, kuabudu masanamu na wampinge Saleh, mpaka ikafika wanasema hatta ala al-amru bihim ila an aqaru an-naqa. Hawa ndio walikaa cabinet hawa watu tisa hawa, wakapanga njama mbili: tumuue Saleh, tumuue ngamia, tukimaliza tumfuate na yeye Saleh, tumalize. Wakakaa tisa hawa. Hawa ndio walikuwa kitiana ufunguo, kila mmoja mwambia mwenzake kumtia ufunguo mwenzake. Anasema Ibn Kathir, wa ala al-amru bihim, mpaka ikawafikia wao ila an aqaru an-naqata, wakamuua yule ngamia. Wahammu biqatli Salihin aidha, wakataka kumuua Salih vile vile, bi an yatuhu baghtah, wakapanga njama kwamba watamwijia Saleh usiku wamelala, wamvamie wamuue, kama tutakavyokuja kuona mbele. Fi waqti al-layl fayaktuluhu wa ahlahu ghailatan, yani ghaflatan wa baghtatan, waje wamuue Saleh na wale waumini wake kwa ghafla. Thumma yaqulu liawliyaihi, kisha watu watasema wao kuwaambia wale mawali, awliyau dam. Awliyau dami ni wale ambao wanahusiana na Saleh, yani wale kizazi al-asaba, wale mawarithi wa Saleh, watu wa Saleh. Watamwambia wao wale waliomuua, watawaambia watu wa Saleh annahum ma alimu bishaiin min amrihi, hawajui chochote kuhusu Saleh. Yani watamuua kisha atasema sisi hatujui habari hiyo. Wa annahum lasadiquna fima akhbaru bihi wa lam yushahidu dhalik, na kwamba wao ndio wa kweli, hawamjui alimuua Saleh wala hawakumuona yule aliyemuua. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana fi lmadina, ay wa kana fi madinati Thamuda wa hiya alhijr, kulikuwa katika mji wa Thamud tis'atu rahtin. Tushamaliza maana ya rahat, ay tis'atu rijalin min abnai al-ashraf, wale watoto wa kisharifu watukufu. Yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wanaeneza ufisadi katika ardhi wala hawataki kuleta salah na utengenefu, wao ni uharibifu. Na hili ni jambo baya sana, Muislamu kueneza ufisadi katika ardhi, jambo baya sana. Allah ameiumba ardhi ikiwa ni salih, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musifisidi katika ardhi baada ya Allah kwamba ameshaileta ni salih. Ardhi Allah ameiumba ni nzuri, njoo imarisha ardhi, usilete ufisadi, leta maendeleo katika ardhi, leta ubunifu, leta salah, lingania watu katika khairi, lakini usilete ufisadi na uharibifu, kwa sababu inna Allah la yuhibbu almufsidin, Allah hawapendi wafisidifu. Yufsiduna fil ardh, alfasadu dhiddu alislah, fasadi kinyume chake ni islah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, kitu na kinyume chake. Na hii ndiyo moja katika maana ya fasadi. Fasadi inakuja kwa maana dhiddu ya salah. Moja katika neno ya fasad katika Qur'ani imekuja dhiddul as-salah. Alfasadu dhiddu Salah. Hadha ahadu maanihi, na iko na maana nyingine takriban tano katika Qur'ani. Sasa umeona umuhimu wa kurudi kwenye vitabu vya tafsiri. Bila kurudi kwenye vitabu vya tafsiri, wewe ukiona fasad utaitafsiri kwa maana hiyo hiyo moja, na inaweza kutumika neno ikawa ni maana tofauti. Fasadi inakuja kwa maana ya maasiya. Maasiya vile vile ni fasadi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, yani la tanshuru almaasi fil ardi, usifanye maasiya. Kadhalika fasadi inakuja kwa maana ya halak, kama qala ta'ala law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata ay lahalakata, lau kama kungelikuwa mola mwingine asiyekuwa Allah, hizi mbingu na ardhi zingeliangamia. Kadhalika inakuja alfasad kwa maana ya sihr, uchawi vile vile inaitwa fasad. Qala Allah ta'ala inna Allah la yuslihu amala almufsidin ay as-sahirin. Kadhalika fasadi inakuja kwa maana ya alqahtu, chaka, ukame. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr, yani alqaht. Japokuwa hii watu aya huitafsiri wanavyoitaka wao. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihiri ufisadi baharini na barani. Na ufisadi gani? Samaki pia hufanya ufisadi huko, walioko baharini samaki. Mpaka ueleze hiyo fasadi ni kusudiwa nini hapo. Ukame wa baharini ni kwamba riziki zile za bahari hakuna. Hii ndio maana ya fasadi. Na huko hakuna mvua, hakuna mimea. Qaht. Naam, ni ufisadi gani walikuwa wakiueneza hawa watu tisa? Wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardh. Ni ufisadi gani walikuwa wakiuleta? As-sahih, kuna aqwali nyingi, lakini as-sahih ni aliyoitaja al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Amirul Mu'minin fi tafsir, anasema huwa kufruhum wa ma'siyatuhum iyah, ni kule kueneza ukafiri na maasiya walikuwa wakiyafanya. Hiyo ni ufisadi, kufr na maasiya. Walikuwa wakiabudu masanamu, wakakataa kuacha ibada ya masanamu, wakawa wanafanya maasiya kila sampuli. Hiyo ndio nauu alfasadi ambao walikuwa wakieneza. Na tumesema wamehusishwa hawa watu tisa, yani habari za wale qaumu Thamud hatukuelezewa katika hii sura. Wale wengine walitajwa hawa tisa kwa sababu wao ndio walikuwa wameshika bendera katika fasad, na wao ndio waliosimama kwenda kumuua yule ngamia Naqatu Saleh, na wakasaidiana, taawanu alayhi, na wakala kiapo kama tutakavyokuona aya ya mbele, qalu taqasamu billahi lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika wa fi qiraa muhlaka ahlihi wa inna lasadiqun. Ulama wametaja maneno mengi kuhusu majina yao hawa watu hawa tisa, majina yao ikhtilaf tawil, mpaka akasema al-Imam Shawkani la hajata ila tatwili bidhikri asmaihim, hakuna faida lau utataja majina yao walikuwa, yani hakuna faida, utapata faida gani lau utawajua hawa tisa majina yao walikuwa nani na nani jina lao hawa watu tisa? Kuna faida hapo? Hakuna faida. Kama juzi kuna bwana mmoja aliuliza swali, nikasema wallahi watu mara nyingine hukosa kazi. Nauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa wakati wa usiku ama alfajiri au wakati wa ishraq au akhir al-layl? Sasa umejua Mtume amezaliwa wakati wa akhir al-layl, faida gani umpate? Ya kujua muhimu yajui, kutawadha mtu ajui.
Pengine kutawadha mtu hajui. Leo utamwambia hebu tawadha vile alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui kutawadha. Ukuuliza bwana Mtume alizaliwa wakati gani? Au mtu kwambia bwana Adam alipotoka peponi alisahau kiatu kimoja. Je, kilikuwa ni cha kulia ama ni cha kushoto? Anaambia wewe faida gani utaiona? Hasa kiatu cha kushoto ndio nini? Umepata nini hapo? Pengine wewe ukimuuliza mwambie niambie ruknu za la ilaha illa Allah, kalimatu tauhidi ina ruknu ngapi? Ina nguzo ngapi? Hajui. Na yeye husoma siku zote la ilaha illa Allah, ni muwahhid, lakini hajui arkanu kalimati tauhid, ma yaarif. Kwa hivyo Muislamu tena hasa katika Ramadhani huwa kuna misabaka mingine kimaajabu ajabu, mtu bwana fanya haraka, mimi niulizwa bwana, nataka kujibu swala, sijui mshiriki kwenye msabaka. Swala lenyewe ukilisikiza halina maana yoyote, halina maana yoyote. Uulizwe sura gani ambayo haina harfu sin, haina harfu ya sin. Sasa ndio nini haina harfu ya sin? Haya, haina harfu ya sin ndio nini? Maswala ambayo hayana maana. Kwa hivyo ukiuliza swali unataka ujiulize, hili swala mimi nina faida nitapata kwenye dini yangu? Kwa hivyo hawa watu wametajwa majina mingi na hataki kutaja majina yao, lakini maarufu ambaye alitajika sana ni mmoja. Huyu ndiye ambaye ulama wengi wamemtaja jina huyu, na kauli rajih ni kwamba ni yeye. Anaitwaje aliyemuua ngamia wa Saleh? Man alladhi qatala naqata Saleh? Hakuna kumwambia mtu, msimwambie. Man alladhi aqara an-naqa? Hamjui. Anaitwa Qidar ibn Salif. Qidar ibn Salif. Katika wale tisa huu ni mmoja huyu, kwa mastermind huyu. Huyu baada ya kwamba washakaa kikao wakaafikiana, yeye ndiyo akaenda kufanya ile shughuli. Yeye huwa alladhi bashara, ndiye alishika silaha akamuua, ndiye alishika silaha akamuua. Kwa hiyo tukasema wote wale tisa na wao wameshiriki katika mauaji. Lau kusimamishiwa hadi, wote watasimamishiwa hadi, hata kama alofanya ile kitendo ni mmoja, lakini kwa kuwa waliafikiana na wao wana dhambi sawa sawa na yule, sawa sawa, kama na wao wamemuua. Tukataja kauli ya Umar radhiallahu anhu, anasema law tamala ahlu Sanaa ala qatli rajulin minhum ala qatli rajulin wahidin laqataltuhum jamia. Lao watu wa Sanaa wataafikiana wamuue mtu mmoja, kisha wakatoka watu milioni 50 kwenda kumuua mtu mmoja, lakini kamuua ni mtu mmoja tu, kashika upanga kamuua, wale milioni 50 wote na watakatwa zito, wote watauliwa na wao, kwa sababu walikuwa wameafikiana katika kufanya uovu. Hata katika Qur'ani Allah anasema fabaatha, semaje ile ashqaha, semaje aya ha idh ba'atha ashqaha, wakamtuma yule ambaye ni ashqa minhum, yani yule muovu zaidi. Bwana akasema mimi nitachukua ile dhamana, nenda kamuue. Katoka yeye huyo Qidar ibn Salif ndio akaenda akamuua. Katika aya nyingine fi surati al-Qamar, fanadaw sahibahum fataata fa'aqar. Fanadaw sahibahum, wakamuita sahibu wao, yani yule ambaye alikuwa na huyu. Katika wote wale tisa, wote walikuwa ni wale watukufu, lakini huyu alikuwa ni mtukufu zaidi. Kwa nini walimsukuma huyu mtukufu zaidi? Kwa sababu yeye alijikua kwamba ana nini? Ana manaa. Kuna watu wanamdefend nyuma, ana watu wanamdefend nyuma. Amejikua na nani? Kwamba mimi bwana ni mtu bwana najulikana hapa, mimi ni mtu na jaha, mimi ni mtu na cheo, watu wa mji hawatokubali mimi niguswe. Na hii ndio mentality ya watu wengi. Mtu akishakujiona kwamba yeye amejimiliki, basi huwa ana ujasiri wa kufanya jambo, pengine mwingine hawezi.
Hata wakati wa Mtume sallam Makuraish kulikuwa na wale masahaba walioslimu ambao walikuwa wajulikana kule Makka, kina Uthman ibn Affan, ni watu walikuwa wanajulikana, wana manaa, wana utetezi kule. Ilikuwa hajali, aweza kusema lolote na Makuraish hawamgusi, kwa sababu ajua hum min bani jildatihi, na ana na watu ambao wamemsimamia pale, watamtetea, hatukubali aguswe. Lakini yule dhaifu ambaye kwamba hana mtu, mnyonge, hana jamaa ndani ya mji, akifanya kosa wao hawatoato. Ama hatuoni katika maisha yetu. Hii ndio maisha yalivyo, yani mnyonge msonge, hii ndio lugha, mnyonge msonge. Ndio yale Mtume sallam akamwambia mmoja katika masahaba, Usama ibn Zaid adhunnu, kisa cha almar'atu almakhzumiyya allati saraqat, yule mwanamke wa Bani Makhzum ambaye alikuwa kanat tastairu almataa, alikuwa akienda kiazimisha vyombo harudishi, kaenda kiazimisha zombo majumbani, chupa ya chai, sijui kisahani, kisha harudishi tena kwa wenyewe. Tayari hii ikawa ni uwizi huu. Ikabidi kesi ipelekwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabidi akatwe mkono. Akamwambia, bwana, itakuwaje bwana, huyu sharifu huyu bwana hawezi kukatwa mkono. Akaambia basi wacha tumtafute mmoja yule ambaye atakwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiangaliwa akaonekana ni Usama ibn Zaid, alhibbu ibn hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akipelekwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tashfa'u fi haddin min hududillah, leo unakuja kuomba shafaa na uombezi katika hadi iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hadi ishafika mbele ya qadhi hakim, huwa hafai tena masala ya negotiation. Negotiation ikisha kufika mbele ya mahakama hakuna negotiation. Hata mwenye kusemei bwana, mimi msemei, hakuna tena msamaha. Msemehi kabla ya kesi haijafika kwa kadhi. Ikifika mbele ya mahakama hakuna msamaha tena, hadi lazima isimamishwe. Hii ndiyo kaida inavyosema katika sheria. Asema wale waliotangulia, kana idha saraka fihim adh-dha'ifu, idha saraka fihim ash-sharifu tarakuhu, akiiba yule bwana humwata, lakini idha saraka fihim adh-dha'if, mnyonge akiiba, aqamu alayhi al-hadd, simamisha hadd, chape, hana adabu. Qala wa aymu llahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, lau mtoto wangu Fatima angeliiba, mimi mwenyewe ningelishika upanga kumkata mkono. Sallallahu alayhi wasallam. Anatufundisha uadilifu wa hali ya juu alayhi salatu wassalam. Katika hadithi inda al-Bukhari amekuja, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia sifa za huyu aliyemuua yule ngamia. Qala alayhi salatu wassalam, siku moja Mtume alikhutubu, alipofika kwenye hii aya idh inba'atha ashqaha, Mtume akasema inba'atha laha rajul, wale kaumu Thamud walimtuma mtu mwanamume arimun, arimun qara, yani jabbarun mufsidun khabith. Walimchagua yule ambaye ni jabari, mfisidifu, khabithi, mtu mwovu. Azizun mani'un, ni mtu mtukufu. Mani'un yani dhu man'a, ambaye ana watu ambao wamemuhami. Fi rahtihi mithla Abi Zam'a. Abu Zam'a huyu ni jaddu Abdullah ibn Zam'a, kana azizan fi qaumi, katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mtukufu katika kaumu yake. Alikufa akiwa si Muislamu. Yani Mtume sallam alikuwa anampigia mfano huyu Qidar ibn Salif, alikuwa ni mtu mtukufu katika kaumu yake, ni mtu ambaye ana jaha, ana sulta. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Tukimalizia, wanasema wanavyoni, qala ahlul ilm, Aqara naqata wahidun, aliyemuua ngamia ni mtu mmoja. Man huwa? Man alladhi aqara naqa? Ashasahau, hamusikilizi nyinyi. Naitwaje? Naam, Qidaru ibn Salif. Asema ahlul ilm, aqara naqata wahidun, aliyemuua ngamia ni mtu mmoja. Idh inba'atha ashqaha. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakumtaja yule mmoja peke yake, alisema wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna, si mmoja, ni wengi, tisa. Kwa hivyo aqara naqata wahidun wa radhiya albaqi, na wale waliobakia wakaridhia, waliridhika na lile tendo alilolifanya yule. Fanasaba Allahu aljarimata lahum jamia, Allah akanasibisha hili kosa kwa wao wote wale, wa ahlakahum jamia, na aliwaangamiza wote. Kwa nini? Limuwafaqatihim ala albatil, kwa kwamba wao waliafikiana na yeye yule kwa batil, kuwafikiana na yeye katika batil. Tulisema jana kwamba maadamu walishirikiana katika kutoa mawazo na fikra kwenye uharibifu, hata akafanya mtu mmoja, na wao wote wanahesabika wameshiriki katika kosa lile. Mpaka hapa tutakuwa tumesimama tafsiri ya leo. Tumesimama aya ya 48, wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Katika jalsa inayofuata itakuwa ni aya ya 48, aya ya 49 afwan, qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Sasa washamuua ngamia, sasa wamtaka na Salih alayhi salam. Hapo ndicho kivumbi kitakuja, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa watu tisa. Kwanza hawa watu tisa, baada ya kuafikiana kwamba wendao kutekeleza lile kosa, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea adhabu. Kisha na adhabu ya wale wengine iko kwenye aya ya mbele, wale kaumu zake wengine mbali na wale tisia. Walaallana naqifu huna, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.